Wala sum'a, sitaki kuonekana na wanadamu wala kusemwa na wanadamu. Kwa hivyo ukiwa na ikhlas ni moja katika masharti ya kukubaliwa ibada yako. Kwa hivyo miongoni mwa ibada ambazo zinatakaniwa ikhlas ndani yake ni hii swala. Ya pili, mutabaatu nabii sallallahu alaihi wasallam, kumfuata mtume. Vipi mtume alipokuwa akifunga na sisi tufunge kama vile alivyokuwa akifunga yeye, ndio pale zitakubaliwa saumu zetu. Fa inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib, tujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri na hakubali isipokuwa ibada nzuri. Wewe ukiwa utafanya ibada yako kwa kuibia ibia au kwa kudanganya danganya, ujue Allah subhanahu wa ta'ala hana haja nayo na atakuregeshea siku ya Kiyama. Utakuja siku ya Kiyama ukiwa umeswali sana, umefunga sana, umeenda hija mara 10 ama umetoa sadaka sana, lakini Mwenyezi Mungu atakurejeshea ibada zako na ataamrisha malaika wakutupe motoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ulifanya kwa sababu ya riya, ulifanya kwa sababu ya sum'a. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hana haja na ibada yako. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume swala na salamu ziwe juu yake, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Asema kwamba Mtume swala na salamu ziwe juu yake, yoyote atakayefunga hali ya kuwa ana imani kwamba ibada kama hii nimefaradhishiwa na Mola wangu, kisha wahtisaban, na akataka akawa na matarajio ya kupata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mojawapo ya malipo ambayo atapata ni kusamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Na akasema wal iman wal ihtisab inma yakunu bi ikhlasi niyyati lillahi ta'ala, na haipatikaniwi huko kuamini kwamba hii ibada nimefaradhishiwa na Mola wangu, vile vile ukatarajia malipo kutoka kwa Mola wako, isipokuwa uwe na ikhlasi ya nia katika ibada kama hii. Kisha wabtigha wajhi, kisha utake radhi zake, wa mutabaati nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha ukafuata mtume katika ibada kama hii. Sio kujifanyie tu wewe ukawa unafunga lakini hali ya kuwa hujui kwamba kuna mambo ambayo ni yenye kufunguliza. Itakuwa ibada yako kama hiyo ni kushinda na njaa na kiu. Kwa hivyo ni juu yetu ndugu zangu waumini, tuwe na ikhlas ya nia katika ibada kama hii, kisha tujue kwamba Mwenyezi Mungu hakubali ibada yoyote isipokuwa ile ambayo imefanywa kwa ikhlas, na vile vile kumfuata mtume wake. Tumwangalie mtume alifunga vipi, ndio na sisi tufunge. Tuangalie mtume aliswali vipi, na sisi tuswali, kama vile alivyosema katika hadithi nyingine, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Kwa hivyo sisi hatukumuona mtume, lakini tunaangalia akwali za maulama, vipi walitafsiri swala ya mtume na ibada za mtume, ili tumfuate ndio tuweze kupata malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni juu ya mwenye kufunga aweze kujitenga mbali na mambo yenye kumfunguliza. Na katika mambo yenye kufunguliza ni aljimau, ni kuingiliana na mke wako mchana wa Ramadhani, kama vile alivyosema Mtume katika ile aya ndefu akasema nini? Falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Ikifika kipindi cha jioni baada ya maghrib, pale ndio unaruhusiwa kuonana na mke wako. Na akasema miongoni mwa mambo yenye kufunguliza makubwa zaidi ni aljimau fi nahari Ramadhan, kumwingilia mke wako katika mwezi mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na akasema kwa sababu hiyo ndio ikawekwa kafara kubwa ama jambo La kulipia faini kubwa ambalo wahiya itqu raqabati, nayo ni kumwacha mtumwa huru. Fa in lam yajid fasiyamu shahrain mutatabi'ain, ikiwa huna mtumwa wa kumwacha huru, basi ufunge miezi miwili mfululizo. Sisi leo kwa imani zetu chache, huu mwezi mmoja peke yake mtu akimaliza yuaona kama ambaye ametweka ama amelitua gunia katika mgongo wake. Je, leo ukiambiwa ufunge miezi miwili mfululizo utaweza? Kwa hivyo ni vizuri ujitenge na mke wako mchana wa Ramadhani. Fa in lam yastati' fa it'amu 60 miskini. Vile vile ukiwa hutoweza hayo mambo mawili, huna mtumwa wa kumwacha huru, huwezi kufunga miezi miwili mfululizo, basi uwalishe maskini 60. Na hii inatakaniwa uwalishe mpaka washibe, ndiyo ile kafara yako ishapita. La pili katika yale mambo ya kufunguliza, inzalul maniyi bishahwati ikhtiyar. Kwa lugha ya mtaani tutasema ni kushusha manii kwa maksudi. Wewe umekatazwa kuonana na mke wako, kwa nini uteremshe manii yako kwa maksudi? Inatakaniwa kama ni jambo ambalo laruhusiwa, ni mtu ambaye amelala hali ya kuwa amefunga kisha akaota na akateremsha manii, yule hana dhambi juu yake, wala saumu yake haitokuwa ni yenye kuharibika, wala hana qadha juu yake, hahitajiki kulipa. Lakini wewe uliofanya maksudi unahitajia kulipa saumu kama ile, na funga yako ya siku kama ile imeharibika. Ayuha mu'minun, ndugu zangu waumini, la tatu katika yale mambo yenye kufunguliza, al-aklu washurbu sawaun kana an tariqi al-fam au al-anf, kula na kunywa sawa iwe kwa kupitia mdomo au kwa kupitia pua, na hii inakuwa ni kwa makusudi. Jambo likiwa si makusudi ama jambo likiwa ni kwa kusahau, hiyo imesamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile alivyosema Mtume kumwambia huyu sahaba, baligh fil istinshaq illa an takuna saim, pandisha maji yako kwa wingi puani, lakini isipokuwa ukiwa umefunga. Yani wakati ukitawadha unaruhusiwa kupandisha maji puani, au kama vile walivyotuelezea wazee wetu wa zamani kwa hikma zao walizokuwa wakizijua kwamba kuna vibanda vya mashaitani ndani ya pua, kwa hivyo tupandishe maji puani ili tuvivunje vunje. Lakini hiyo ni kwa hikma zao, lakini Mtume ameturuhusu tupandishe maji puani isipokuwa tukiwa tumefunga. Hilo jambo kama hilo haliruhusiwi. Wewe utaosha tu pua yako vizuri kwa kutia vidole basi, lakini usivute maji kwa pua, kwa sababu yataingia katika tumbo lako na itakuwa ushafungua. Kwa hivyo mambo ambayo ni yenye kufunguza, la kwanza ni kumwingilia mke wako mchana wa Ramadhani, la pili ni kutoa manii kwa kukusudia, la tatu ni kula na kunywa kwa kupitia njia mbili za mdomo ama pua, tena kwa makusudi. Na katika hili jambo la kula na kunywa inaingia hata katika zile drops za kumpatia mgonjwa chakula. Manake kuna wagonjwa wengine mtu hawezi kula kwa njia za kawaida, kwa hivyo inabidi adungwe sindano ili aweze kutiwa yale maji ambayo yanatosheleza katika chakula. Kwa hivyo ukiwekwa maji kama haya pia ujue ushafungua, huna somo. Lakini kama ni ile sindano ya kawaida ya matibabu, ile haifunguzi. Kwa hivyo unaweza kufunga na ukaenda kwa daktari ukadungwa sindano ya ugonjwa na ukaenda zako na ukaendelea masomo yako. Ya nne katika yale mambo ambayo ni yenye kufunguza, asema taamudul qai'u wa huwa ikhraju ma fil jawfi min ta'ami au sharab, mtu kujitapisha kwa makusudi. Wewe umefunga alafu ukaweka kidole mpaka katika koo yako ili ujitapishe.
Ujue kama utafanya hivyo kwa makusudi, ujue wewe ushafungua. Tofauti na yule mtu ambaye amekaa tu yale matapishi yenyewe yakatoka pasina kutarajia, yule hafungui wala hana qadha, ataendelea na saumu yake kama kawaida, bali ataosha mdomo wake na aendelee na saumu yake kama kawaida. Kwani imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man dhara'ahu alqai'u ay ghalabahu falaysa alayhi alqada'u wa man istasqa'a wa man istaqa 'amdan falyaqdi. Yoyote ambaye atashindwa na matapishi, matapishi yakaja yenyewe bila yeye kujitapisha, basi hana qadha, halipi mtu kama huyo siku kama hiyo, kwa sababu yale matapishi yamekuja yenyewe pasina kutarajia. Lakini yoyote ambaye atajitapisha kwa makusudi, basi yule ni lazima aweze kuilipa siku kama ile, kwa sababu saumu yake imeshaharibika. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi, amma ba'd. Inna min rahmatillahi bina anna hadhihi almuftirat la yuftiru biha as-saimu illa idha fa'alaha 'aliman dhakiran mukhtaran, fala yuftiru in fa'alaha jahilan, mithla an yaf'ala shay'an min al-muftirat yadhunnu annahu la yuftir wa huwa yuftir, au yadhunnu anna al-fajra lam yatla wa huwa tali', au yadhunnu anna ash-shamsa qad gharabat wa hiya lam taghrub. Asema tukimalizia katika rehma za Allah juu yetu au kwetu sisi ni kwamba hizi zote tulizozichaja katika zenye kufunguza hazimfanyi huyu mwenye kufunga awe ni mwenye kufungua, isipokuwa akifanya ikiwa ni mjuzi na hilo jambo kwamba mimi nikifanya hivi nishafungua, basi atakuwa ameshafungua. Au anakumbuka kwamba hakufanya kwa kusahau, awe yuko hadhir, moyo wake uko hadhir kwamba mimi nafanya hili jambo na hali ya kuwa najua hili jambo ni lenye kunifunguza, basi ajue mtu kama huyu ashafungua, au amefanya kwa makusudi. Lakini ikiwa mtu ni jahil, hajui kwamba hili jambo lenye kufunguza, au amesahau au hakukusudia, basi ajue mtu kama huyu saumu yake bado iko sawa na ataendelea na saumu yake kama kawaida. Kama mfano mtu hana ujuzi na kwamba hili jambo ni lenye kunifunguza na akalifanya, basi kwa vile kwamba yeye ni jahili, hana elimu nalo, atasamehewa na ataendelea na saumu yake. Au mtu akarauka usiku akidhania kwamba bado haijaingia alfajiri, jua halijachomoza, akala, kisha akajua kwamba kushachomoza, yule atakuwa ni mwenye kusamehewa. Kwa sababu gani? Hakujua kama alfajiri imeshachomoza. Au akadhania kwamba jua limezama kama wakati kama huu wetu wa mawingu, na akafungua kisha likachomoza jua, basi ajue yeye ni mwenye kusamehewa na atajizuia pale alipofika, aendelee na somo yake mpaka litakapokutwa jua. Na mtu kama huyu hatakuwa na lawama wala dhambi kwa sababu hakukusudia. Wasiyamuhu sahih, na vile vile saumu yake iko sawa. Liqaulihi ta'ala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliposema, walaysa alaykum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum, wala hamuna lawama wala hamuna dhambi kwa yale mambo ambayo mumeyakosea, yani umekosea pasina ujuzi ama umekosea kwa kusahau, basi ujue wewe huna dhambi wala huna lawama. Walakin Ma ta'ammadat qulubukum, lakini kwa yale mambo ambayo mumeyakusudia kwa mioyo yenu. Wewe wajua wazi hichi ni kinywaji na huu ni wakati wa kufunga, halafu wewe ukanywa kwa makusudi, au hichi ni chakula na huu ni wakati wa kufunga ukala kwa makusudi, ujue utachukuliwa dhambi kwa jambo lako kama hili. Kwa sababu gani? Umefanya kwa makusudi. Hii aya inapatikaniwa katika Suratul Ahzab aya ya 5. Na vile vile imepokewa katika Sahih al-Bukhari kutoka kwa Asma binti Abi Bakar radhiyallahu anhuma qalat aftarna ala ahdi an-nabii sallallahu alaihi wasallam fi yawmi ghaimin thumma tala'at ash-shams. Asema tulifungua, tulikuwa tumefunga kisha tukafungua wakati wa Mtume swala na salamu ziwe juu yake, katika siku ya mawingu. Yani kulikuwa kumetanda mawingu mpaka kila mmoja anadhania kwamba magharibi ishaingia, jua lishazama. Sisi tukaona ni time ya kufungua na tukafungua. Asema thumma talaat ash-shams, kisha likachomoza jua. Yani maana yake mawingu yakaondoka na jua likachomoza. Asema wala haikutajwa katika hii hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha waikidhi ile siku au wailipe katika baada ya mwezi wa Ramadhani. Hii inaonyesha kwamba ikiwa umeghilibiwa na kuzama kwa jua kisha ukala kwa sababu ya yale mawingu, halafu baadaye ikakubainikia kwamba jua limetoka, basi utajizuia uendelee na saumu yako mpaka wakati utakapofika kwa kufungua. Kwa hivyo ni juu ya yule mwenye kufunga, ikiwa atabainikiwa na hali kama hiyo, atakuwa ni mwenye kujizuia wala hana qadha baada yake. Wala yuftiru saima idha faala shay'an min hadhihi almuftirat nasiyan liqawlihi ta'ala rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana. Wala hatakuwa yule mwenye kufunga kwamba amefungua kwa ajili ya kusahau akawa ni mwenye kulipa ile siku. Kwa sababu gani? Kwa kupitia hii aya ya Mwenyezi Mungu aliposema rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana, ewe Mola wetu usitupatilize sisi kwa jambo ambalo tumesahau au tumekosea. Kwa hivyo ukiwa wewe umesahau au umekosea pasina kukusudia, kwa hivyo utaendelea na saumu yako kama kawaida na wala huna qadha. Au kwa ile hadithi ya Mtume aliposema man nasiya wa huwa saimun fa akala au shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, yoyote ambaye atasahau katika nyinyi ambao mmefunga kisha akala au akanywa, falyutim sawmahu, basi na aendelee na kutimiza saumu yake pale akikumbuka kwamba amekunywa pengine glasi ya maji mpaka akaimaliza au akafika nusu, kisha akakumbuka mimi nimefunga, aiweke ile glasi chini na aendelee na saumu yake mpaka wakati wa kufungua. Ama alikula kisha akakumbuka kwamba mimi nimefunga, awache kile chakula na aendelee na saumu yake. Kwa sababu gani? Fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, hakika yeye amelishwa na Allah na akanywishwa. Hii inaonyesha kwamba mtu kama huyu hana makosa. Kwa nini tuyazungumze mambo kama haya? Kwa sababu maalasafi shadid, utaona kwamba Waislamu wengi leo kila ikifika Ramadhani maswali ni haya kwa haya. Hii inaonyesha kwamba mtu hakujikumbusha haya maswali kipindi cha mwezi wa Shaaban, kwa sababu mwezi wa Shaaban au mwezi wa Rajab ndiyo mwezi wa maandalizi. Kama una maswali yako uliza wakati ule, ili ukifika mwezi wa Ramadhani ushakinai, ushaijua saumu yako. Lakini wewe wangojea mpaka ushaingia mwezi wa Ramadhani ndio wamuuliza shekhe, je, mimi nikifanya hivi takuwa nimeshafungua? Je, mimi nikifanya hivi takuwa nimeshafungua? Hii ni makosa. Kwa sababu gani? Muislamu inatakaniwa kabla hajaingia katika ibada yoyote.
Aisome ile ibada na aijue ili aweze kuifanya na ujuzi. Sio wewe wafunga hali ya kuwa hujui saumu ni nini, waswali hali ya kuwa hujui swala ni nini, waenda haji hali ya kuwa hujui hija ni nini. Hii ni makosa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajaambiwa kufanya ibada aliambiwa nini? Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Kwanza jifunze ujue kwamba Allah ni mmoja wala hana mshirika, kwamba la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hii inaonyesha kwamba elimu kwanza kabla ya amal, kama vile wanavyotuambia maulama, alilmu kabla al-amal. Uwe na elimu, uwe na ujuzi na ile ibada ambayo watakaniwa kuifanya. Wa'lamu anna Allah ta'ala salla ala nabiyyi faqala ta'ala walam yazal qailan aliman wa amiran hakiman tanbihan lakum wa ta'liman wa tashrifan liqadri nabiyyi wa ta'liman وتشريفا لقدر نبيه وتعظيمه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض عن الأربعة الخلفاء السادة الحنفاء وأئمتنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي بن أبي طالب أسد الله الغالب وغيرهم من الآل والأصحاب وعن التابعين وتابع التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين وعلى وانصر كلمة الحق والإيمان. اللهم اجعل خير زماننا آخره وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم لقائك، وارفع مقتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم اصلح أحوالنا وبلغنا مما يرضيك آمالنا، واختم بالصالحات أعمالنا وبالسعادة آجالنا، وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا ودعاءنا يا رب العالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يغفر لي ولكم وللمسلمين أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.